Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: fa idha ja'atuhumul hasana qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu ala innama ta'iruhum 'inda Allahi walakinna aktharahum la ya'lamun. Tukiendelea na habari tulizozichukua jana, habari za nabii wetu Musa alayhi salatu wassalam, ambaye huyu ni ashraf anbiya Bani Israil, katika yule nabii mtukufu bora kwa wana wa Israil. Aya mwisho tulishia aya 130 kwa Suratul A'raf, pale Allah tabaraka wa taala aliposema: walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinin, na wallahi hakika tuliwaadhibu watu wa Firaun bisinin, kwa ukame. Sinin ikiwa na ni jamu ya sina, ikiwa na maana ya alqaht waljadb katika lugha ya Kiarabu. Tuliwaadhibu kwa kuwapa ukame, wa naqsin min athamarat, na kuwapunguzia aina mbalimbali za matunda, la'allahum yadhakkarun, ili wao wapate kuonyeka na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Na kuonyeka hapa bimaana ni kurudi na kufanya tauba kutokana na zile jaraim ambazo wakizifanya dhidi ya Allah tabaraka wa taala. La'allahum yadhakkarun, huenda wao wakaonyeka, wayafza'u, na wakaenda upesi upesi, ila rabbihim bitauba, kumwelekea Bwana wao kwa kutubu. Fa idha jaatuhum alhasana, na pindi itakapowajia wao neema ya ardhi. Fa idha jaatuhum alhasanatu, na pindi itakapowajilia wao neema ya ardhi, qalu lana hadhihi, wanasema neema hii ni yetu sisi, sisi ndio tunastahili kuipata neema hii. Wa in tusibuhum sayyi'atun, na wakipatwa wao na ukame, yatayaru bi Musa wa man ma'ahu, wanaitakidi nuks kwa Musa na wale walio pamoja naye. Bimaana wanaitakidi kwamba huu ukame na hii hali ngumu hii ni huyu Musa na hawa wafuasi wake hawa ndio wametusababishia mpaka tukaona hali ngumu hizi za kimaisha. Ala innama ta'iruhum inda Allah, ehe, hakika hapana vingine, ukorofi wao nuksi zao ziko mbele ya Allah, walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawalijui hilo, manake hawajui wanachokisema. Miongoni mwa itikadi za watu wa Firaun alikuwa ni hizi. Fa idha jaatuhum alhasanatu, pindi itakapowajilia wao neema ya ardhi, bimaana fa idha jaa firauna wa qaumahu, pindi itakapowajilia Firauna jamaa zake, alkhisbu manake ile rutuba ya ardhi, ardhi imepata rutuba nzuri, wa rizq, na riziki imekuwa ni nzuri, bimaana wanachokipanda kinaota, wanyama wale alhamdulillah wanapata malisho mazuri, wanapata sehemu za kunywa maji nzuri, wanyama wanaziliana vizuri kabisa, bimaana mji una neema.
Qalu lana hadhihi, wanasema hizi ni zetu sisi. Qalu, husema hadha lana bima nastahiquhu, hizi ni zetu sisi na sisi ndo tunaostahiki hizo, katika yale mambo ya kheri na mambo ya neema. Wa in tusibuhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu, na pindi itakapowapata wao, maanake itakapowafikia wao sayyi'atun, sasa ule ukame ule ukiwapata, bimaana wa in yusibuhum jadbun wa qahtun, ukiwapata wao ukame, njaa imewapiga kweli kweli, aswabahumul ju', wamepatwa na njaa, yatayaru bi Musa wa man ma'ahu, wanaitakidi nuks kwa Musa na wale waliokuwa naye, manake wale waliokuwa na Musa, yani kwamba wanaitakidi kwamba hii njaa ambao walioipata wao ni kwa sababu huyu Musa na hawa wafuasi wake. Kama kuna baadhi ya watu mambo yao yakiwa magumu na mambo yao ikiwa kwamba tayari yameshakuwa yanawatatiza, basi nuksi zao wanazipeleka kwa viongozi. Kama hii hali ngumu yote kwa sababu ya kiongozi fulani, kwa sawa. Lakini akishapata neema anyamaza kimya. Ile khuliqa al-insanu halu'a, sio? Allah anasema ala ehe innama ta'iruhum inda Allah, hakika hapana vingine ukorofi wenu nuksi zenu hizo ziko mbele ya Allah. Ay bimaana innama yusibuhum min aljadbi walqaht, hapana vingine yale ambayo yanayowapata wao kutokana na ukame. Innama huwa biqada'i llahi wa qadarihi, hapana vingine hivyo ni kwa hukumu ya Allah na qadari zake. Wa bisababi dhunubihim wa kufrihim, na kwa sababu ya madhambi yao na ukafiri wao. Tamam, tuko sawa? Yani kwamba kama utapata neema ujue Allah tabarak wa taala neema ile atakutunukia kutokana na kheri unazozifanya wewe. Lakini ikiwa umekumbwa na njaa kila siku, hali yako ni ngumu, wenyewe kuambiwa jipatilize, jitathmini kwamba wewe una matatizo gani, una lipi ambalo unamfanyia Allah mpaka akakuweka katika hali hii, na huenda pia ikawa ni mitihani ya Allah tabarak. Walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao katika watu wa Firaun hawalijui hilo. Wana sababu gani hawalijui hilo? Kwa sababu ya kule kuzama kwao, linghimarihim, kwa sababu ya kule kuzama kwao, fil jahli wadhalal, katika ujinga na upotevu. Mtu amezama katika ujinga, ni majahil, yamezama katika upotevu. Waqalu, na wakasema, mahma ta'tina bihi min aya, vyovyote utakavyotuletea sisi katika muujiza, litasharana biha, ili uturoge sisi kwa muujiza huo, fama nahnu laka bimuminin, bas hatukuwa sisi kwako wewe ni wenye kukusadikisha. Manake hatukuwa sisi kwako wewe ni wenye kukusadikisha namna utakavyotuletea hiyo miujiza yako, lakini sisi hatukukubali. Sawa, mwenye lugha za umu wenyewe, watu kama hawakutaki wakwambia hatukutaki, manake nenda zako bana, bimaana kwamba lolote utakalozungumzia usikilizwe na mtu, haqqan kana au batilan, lakini usikilizwe. Waqalu, na wakasema, bimaana waqala qaumu firauna li Musa, na wakasema wale watu wa Firauna kumwambia Musa, mahma ta'tina bihi min aya, manake vyovyote utakavyotuletea sisi min ayatin, kutokana na muujiza wa aina yoyote, litasharana biha, ili uturoge sisi kwa muujiza huo. Yani wanahisi kama ile muujiza ni sehemu katika uchawi. Fama nahnu laka bimuminin, bas hatukuwa sisi kwako wewe ni wenye kukusadikisha. Bimaana ayu ayatin taatina biha, manake alama yoyote utakayotuletea alama hiyo, wa dalalatin wa hujja, Na dalili na hoja, aqamtaha, utakaoisimamisha dalili hiyo, litusrifana amma nahnu alayhi min dini Firaun, ili upate kutugeuza sisi kuepukana na yale ambayo tuliokuwa nayo sisi katika dini ya Firaun. Fama nahnu laka bimusaddiqin, hatukuwa sisi ni wenye kukusadikisha wewe, wa mu'minin, wala kukuamini. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya kwamba hawako tayari kukubali da'wa ya Musa. Na ndio maana Allah tabarak wa taala anasema innal ladhina kafaru sawaun alayhim, hakika wale ambao waliokufuru kama hawa, sawaun alayhim, ni mamoja kwa wao, aandhartahum am lam tundhirhum, umewahofisha wao au usiwahofishe, la yu'minun, hawa hawaamini tena. Kwa nini hawaamini tena? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, ashapiga muhuri Allah tabaraka wa taala juu ya nyoyo zao na usikivu na nini, na macho yao pia hayaoni haki, na katika macho yao kuna kizibo kimeziba. Walahum adhabun adhim, na wana wao adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Au sio bwana? Ndio. Fa arsalna alaihim at-tufana wal-jarada wal-kummala wad-dafadi'. Hizi ni katika alama. Fa arsalna alaihim at-tufan, basi tukawapelekea wao sawa sawa mafuriko yale ya maji, mafuriko manake almau alkathir, maji mengi tukawapelekea wao. Waljarad, na tukawapelekea wao nzige. Walkummal, tukawapelekea wao chawa. Wadhafada, vile vile tukawapelekea wao vyura, jamu ya dhifda, na hii ni jamu sighati muntaha aljumuu. Sawa, na jamu ya sighati muntaha aljumuu la yujma'u ba'daha. Sawa, kuna kaida kilugha sema qad yujma'u aljamu, ile jamu pia inaweza kufanywa jamu, yani buyut buyutat. Kwa hiyo hiyo ni jamu fawqa aljam'i, lakini ukipeleka huku katika jamu ya pili ni sighati muntaha aljumu', maana imekomea hapo jamu, hapo haiendi tena, kwa maana kwa ni mamnuu min as-sarf, isipokuwa ikikutana na vitu viwili. Wadama, na vile vile tuliwapelekea wao damu, ayati mufassalatin, hali ya kuwa ni alama zetu zilizokuwa wazi wazi, manake zenye kufanuliwa, zenye kubainishwa. Fastakbaru wakanu qauman mujrimin, basi wakatakabbar, wakanu na awawe qauman mujrimin, watu waovu walikuwa watu hawa. Na hivi Allah tabaraka wa taala anataka kutufahamisha kwamba namna Allah alivyowapelekea vitu ambavyo viko kinyume cha maumbile yao ambao hawajaviona. Sawa, ni maana ni viko kinyume na maumbile. Allah aliwapelekea tufan, mumbu, mafuriko ya maji. Sawa. Na ahlul ilm wanasema mafuriko haya yaliangamiza ile mimea yao yote na wanyama wao, kama ni sehemu katika adhabu ya Allah, hawakukoma. Allah akawapelekea aljarad, nzige wale, nzige wengi, ikawa wanatafuna ile mimea yao. Nzige ni katika sehemu ya adhabu za Allah, huwa wanaingia wadudu fulani, wanaingia katika mimea, wanaiharibu yote, sehemu katika adhabu ya Allah. Walkummal, na chawa, wakapigwa na chawa. Wale chawa walikuwa wanao mpaka wanapukutika katika mili yao, ndio sehemu katika adhabu. Yaani mtu ukikaa juasha tuna akifanya hivi chawa puputika. Pia vile vile wadhafadi, vyura, yaani alikuwa vile vyombo vyao akifungua na mna kutoa vyura chungu zima vimo ndani. Mpaka kuna baadhi ya ahlul ilm wasema mtu anaweza akapiga tonge na mnaye chakula chake mpaka sigara imebalika ni chura, tupa namna ya kelele. Ilifikia hatua hii, watu kwa ni adhabu wanapewa hawa bwana Bani Israili. Wadama, na damu pia, manake maji yao yale yalibadilika kuwa ni damu, si maji tena.
Alafu Allah asema ayatin mufassalat, hali ya kuwa ni muujiza hiyo yenye kufunuliwa yenye kuwekwa wazi. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Farsalna alaihim sailan jarifan, tuliwapelekea wao mumbu wenye kuangamiza. Aghraqa az-zuru'a wathimar, mumbu ambao waliweza kuharakisha mimea na matunda. Wa arsalna aljarad, na tukawapelekea wao nzige. Faakala zuru'ahum wa thimarahum, nzige wale wakala mimea yao na matunda yao. Wa abwabahum, na milango yao ya nyumba pia ikatafunwa. Wa suqufahum, na zile dari zao pia. Manake wale nzige mpaka zile dari pia anatafuna. Si mizigo ya mchezo hapo. Milango kama yote inaliwa na nzige. Sinaweza kufikia kwamba milango ikaliwa na mchwa. Sawa? Alikuwa nzige wanakula ile milango. Wa arsalna alqummal, na vile vile tuliwapelekea wao chawa. Alladhi, chawa ambao yufsidu thimara, ni chawa ambao wanaharibu matunda. Uangalia ni chawa design gani? Wayaqdi ala alhayawan wan-nabat, na wanateketeza wanyama na mimea, wadudu fulani chawa. Jamani, tuko sawa? Wa arsalna adh-dhafada, na vile vile tukawapelekea wao vyura. Famalaat aniyatuhum, famalaat aniyatahum, maana kama vile vyura vikakaa vimejaa katika vyombo vyao wanavyovitumia. Wa at'imatahum, na katika vyakula vyao vyura vimo. Wa madhaji'ahum, na sehemu zao wanazolala. Mtu aweza akalala tu ghafla kuta chura amemletea gambia usiku, piga kelele ile mbaya, akieka mtu kakieka kichwa namna kwenye mto, chura huyo hapo. Sasa kama ni mmoja chungu zima wamrukia rukia tu kama vile kwa kisimani. Manake wale vyura walikuwa wanaingia katika vinywaji vyao, katika vyakula vyao na sehemu zao wanazolala. Sasa hapo itakuwa kuna raha dunia tena. Manake unywa maji ghafla kuta chura iko ndani ya mdomo. Waanza kukitema na kupiga fujo nyingi. Subhanallah, subhanallah. Wana wamekitoa namna hiyo. Kabisa. Wa arsalna aidan ad-dama, na tukawapelekea vile vile damu. Fasarat anharuhum, Sheikh anasema hapa, manake ikawa ile mito yao ya maji, wa abaruhum, na visima vyao wanavyochotea maji, dama, ikawa ni damu kabisa. Mtu anachota maji akifika pale kisima, ile maji akabadilika ni damu, damu kabisa. Utafanyaje? Ilifikia mpaka katika vile viriba vyao pia wanavyohifadhia maji pia ilikuwa ni damu. Walam yajidu ma'an salihan lishurb, Sheikh anasema hawakupata maji yenye kufaa kwa ajili ya kunywa, hawakupata. Alafu Allah anasemaje? Ayati mufassalat, bimaana hadhihi ayatu min ayati llah, kwamba hizi ni alama katika alama za Allah zenye kufunuliwa na kuwekwa wazi. Fastakbaru, wakatakabari watu hawa, wakanu qauman mujrimin, na wakawa ni watu waovu. Wakawa ni watu waovu, maana ya'maluna bima yanha Allahu anhu, wanafanya manake wanatenda yale ambao Allah anawakataza, min almaasi walfisq, utuwan wa tamarrudan, kwa ule uasi, wa tamarrudan, na kule kutoka katika taa ya Allah. Walamma waqa alaihim ar-rijs, zamani ilipothibiti kwa wao adhabu, qalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak, tuombee sisi kwa Bwana wako kwa yale ambayo aliyokuahidi wewe. La in kashafta anna ar-rijsa, tunaapa kama utatuondolea sisi adhabu, lanu'minanna lak, tutakusadikisha wewe, wananursilanna ma'aka bani Israil, na tutawaacha huru pamoja na wewe wana wa Israili. Sikule Musa alimwambia Firaun, farsil ma'iya bani Israil, sio kwamba waache huru pamoja nami wana wa Israili. Sasa hapa ndo anathibitiwa ambao tutawaacha baada ya kweli adhabu imewakolea vizuri sana. Kwa sawa eh? Baada ile adhabu imewakolea vizuri sana. Kule Mombasa kule ikiwa nyewe na maneno kuambia wajiona sana wewe. Kwa sababu sio kwamba wajiona sana. Na ile sana lazima ingize. Sawa. Kwa sawa. Kwa maana kwamba hawa ile adhabu ile iliwakolea sana.
Akazungumza maneno haya. Kwa sawa? Tayeb. Walamma waqa alaihim ar-rijs, na zamani ilipothibiti kwa wao adhab. Ar-rijs bimaana al-adhab ya jamaa, al-adhab. Sawa? Tayeb. Qalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, ud'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa bwana wako, bima ahida indak, kwa yale ambayo aliyokuahidi kwako wewe. Bimaana walamma nazala aladhabu ala firauna wa qaumihi, zamani ilipoteremka adhabu kwa Firauna na jamaa zake, faza'u ila Musa, walienda upesi upesi kwa Musa. Waqalu, wakasema, ya Musa ud'u lana rabbaka bima auha bihi ilaik, ewe Musa tuombee sisi kwa bwana wako kwa yale ambayo aliyokufunulia kwako wewe, min raf'i aladhabi, katika kule kuondoshwa adhabu, bitauba, kwa kutubu, sisi tumetubu kama kawaida yao, kumbe waongo tu hao. Wakasemaje? La in kashafta anna ar-rijsa, tunaapa kama utatuondoshea sisi adhabu, alladhi nahnu fihi, adhabu ambayo tupo nayo sisi, lanu'minanna lak, tutakusadikisha wewe, bima jita bihi, kwa yale uliokuja nayo tutakusadikisha. Wala nursilanna ma'aka bani Israil, na tutawaachia au tutawaachia pamoja nawe wana wa Israil. Fala namna'uhum, hatutowazuia wao, min an yadhhabu haythu sha'u, waende mahali popote watakapo, tutawacha huru sisi. Ahadi wanaitwa wenyewe na wanaapa. La in kashafta, lamu hii ni waqiyat fi jawabi qasami, sawa. Na ila nu'minana hii ni jawabu ya qasam, ni jawabu ya qasam, haina shaka wamaapa katika hili. Allah tabaraka wa taala anasema falamma kashafna anhum ar-rijs, zamani tulipoondoshea wao adhabu, ila ajalin hum balighuhu, mpaka katika ule muda wao ni wenye kufikia muda huo, idha hum yankuthun, mara tu wao wanavunja ahadi. Sawa, idha hii lilmufajaa ambayo inaingia katika jumla ismia hii, idha hum yankuthun. Falamma kashafna anhum ar-rijsa, zamani tulipoondoshia wao adhab. Ar-rijs bi maana al-adhab, ay falamma rafa'a Allahu anhum al-adhab, zamani alipoondoshia wao Allah adhab alladhi anzalahu bihim, adhabu ambayo aliyowateremshia wao, ila ajalin hum balighu, mpaka katika ule muda ambao wao ni wenye kuifikia adhabu hiyo. La mahalata, maana hapana budi. Idha hum yankuthun, mara tu wao ni wenye kuivunja ahadi hiyo. Ay yankudhuna uhudahum, wanavunja ile ahadi zao, allati ahadu alaiha rabbahum wa Musa, ambao wamemwahidi adhabu hiyo bwana wao na Musa. Wayuqimuna ala kufrihim wa dhalalihim, na wanaendelea katika ukafiri wao na upotevu wao. Allah anasema fantaqamna minhum, bas tukawatesa wao. Faagharaqnahum fil yam, tukawazamisha wao katika maji. Faagharaqnahum, bas tukawagharikisha wao fil yammi, katika bahari. Jamani, tuko sawa hapo? Ha? Biannahum, kwa sababu wao kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, na hawakuwacha kuwa kutokana na aya hizo ghafilini, wenye kughafilika nazo. Allah aliwaadhibu, akuacha tu hivi hivi. Sawa, kama lugha za kisasa kwamba anakuachaje? Kuacha. Waharakisha katika maji kule walipomfuata Musa. Musa akamwambia njoni, akawatia hapo bahari, akaenda na hapo chini. Wao wenyewe kwa akili zao mbaya pia hawakustaajabu kwamba bahari hivi inaweza kufikia hatua ikajipasua mbali mbili, alafu mtu akapita hivi, hawaje pia kila siku ingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaoni, hawana macho ya kuona. Kadhibiwa fil yam, al-yam ikiwa na maana al-bahr. Famtaqamna minhum, bas tukawatesa wao, bimaana tukawaadhibu wao.
Hina jaa al-ajalu al-muhaddad, zamani ulipokuja ule muda ambao ni wenye kuwekwa maalum, liihlakihim, kwa ajili ya kuangamizwa kwao. Faagharaqnahum fil yam, bas tukawagharikisha wao katika bahari. Wa hiya ighraquhum fil bahr, nako ni kule kugharikishwa kwao katika bahari, bisababi takdhibihim bil mu'jizat, kwa sababu ya kule kupinga kwao muujiza, allati dhaharat ala yadi Musa, muujiza ambayo ilidhihiri katika mkono wa Musa. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu wao wamekadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, na hawakuacha kuwa kutokana na aya hizo ni wenye kughafilika nazo. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ard wa magharibaha, na tukawarithisha ardhi wale watu ambao walikuwa wakinyongeshwa, mashariqa al-ardi wa magharibaha, mashariki ya ardhi na magharibi yake, allati barakna fiha, ardhi ambayo tulioibariki katika ardhi hiyo. Wenyewe ahlul ilm wanasema ni ardhi ya Shamu hiyo, wa hiya biladu Sham. Wadammarna ma kana yasna'u fir'auna wa qaumuhu, wadammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu, na watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia neno tamko la Bwana wako lililozuri, ala bani Israila, juu ya wana wa Israil, bima sabaru, kwa sababu ya kusubiri kwao. Wadammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu, na tukayangamiza yale ambao walikuwa akiyafanya Firaun na jamaa zake, wama kanu yaarishun, na yale ambao walikuwa wao wakiyajenga, manake na vile ambavyo walikuwa wakivijenga katika majumba yao, pia Allah aliangamiza. Wa awrathna alqauma, na tukawarithisha watu, alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, watu ambao walikuwa wakinyongeshwa katika mashariki ya ardhi na magharibi yake, allati barakna fiha, sasa ardhi ambayo tulioibariki humo, bimaana wa awrathna bani Israil, na tukawarithisha wana wa Israil, alladhina kanu yustadhalluna lilkhidma, ambao walikuwa wakidhalilishwa wao kwa kutumishwa, mashariq al-ardi wa maghariba, zile mashariki ya ardhi na magharibi yake, ikawa dunia wao ni utawala wao. Wa hiya biladu Sham, Sheikh anasema ni miji ya Sham, allati barakna fiha, ardhi ambayo tulioibariki humo. Imebarikiwa na nini? Biikhraji az-zuru'i wathimari wal anhar, kwa kule kutolewa mimea, matunda na mito. Watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia tamko la Bwana wako lililokuwa zuri, ya Muhammad, ewe Muhammad, ala bani Israil, juu ya wana wa Israil, bitamkini lahum fil ard, kwa kule kuwatuliza kwake Allah katika ardhi. Allah aliwatuliza wao katika ardhi, ikatimia. Tulieni waja wangu, sio wasiwasi. Ala bani Israila bima sabaru, juu ya wana wa Israil kwa sababu ya kule kusubiri kwao. Manake walisubiri, subira yenyewe walisubiri katika nini? Ala adha Firauna wa qaumi, juu ya udhia waliopata wa Firauna na jamaa zake, waliwaudhi. Wadammarna ma kana yasna'u Firaun wa qaumuhu, na tukaviangamiza vile ambavyo walikuwa akivifanya Firauna na jamaa zake, min al-imarat wal mazari', sawa katika majengo, wal mazari'i, na katika mashamba. Wama kanu yaarishun, na yale ambao walikuwa hao wakiyajenga, min al-abniya, katika majengo, wal qusur, na yale majumba makubwa kifahari, yote Allah kaangamizilia mbali, funguliwa funguliwa kabisa, kuonyesha kwamba hawa walioikamata dunia hivi sasa na kujifaharisha na majumba yao, Allah akitaka kalamhim bilbasar, dunia vitu vyote anaviangamiza. Alafu Allah akaendelea akasema, wajawazna bibani Israila albahr, na tukawavukisha wana wa Israil katika ile bahari ile. Faatau ala qaumin, wakawapitia watu. Manake baada ya kuvuka katika ile bahari wakawapitia watu huko, watu fulani. Imekuja katika sigha tunakara, watu wenyewe hawajulikani watu gani hawa, awajua huyo mwenye kuwazungumza. Faatau ala qaumin, basi wakawapitia watu, yaakufuna ala asnamin lahum, wakiabudu masanamu yao. Akifuna bimaana yaabudun, wakiabudu masanamu yao. Qalu, wakasema wale watu wa Musa, asili yao walikuwa ni wachawi jamani hawa eh? Ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilahan, tujalie sisi mola, Kama lahum aliha, kama walivyokuwa wao wana miola yao. Haya vipi tena? Mola si yupo huko mbinguni pia tena. Mola mwingine vipi? Lakini hao ni hadithul ahadi. Bado ni wapa wapya hawa, wana zile chembe za ukafiri. Si hata masahaba pia walikuwa wenyewe washirikina wana mti wao wanaita dhatu anwat, ndio mti wao wenyewe dhatu anwat. Wenyewe walikuwa wakitundika yale mapanga yao kwa kupata baraka kwa mti ule, tabarakuna bitilka shajara. Kwa sababu alisemaje? Ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, tujalie sisi bana na sisi tuwe na mti wetu nao tuwe na baraka kama wao. Sawa. Mtume salama akawasomea aya hii kama semkaa kama wale watu wa Musa waliosema nao vile vile wajaliwe Mola kama walivyokuwa makafiri na miola yao. Qala, akasema Musa, innakum qaumun tajhalun, hakika nyinyi ni watu msiojua kitu. Manake ni mabumbumbu nyinyi, hamwelewi chochote. Sikilizeni mimi. Na Musa alikuwa na sifa mbili kuu za kibinadamu. Kwanza alikuwa na nguvu, sawa, alafu alikuwa ni mtu wa shua. Unajua shua? Yaani kwamba ukifanya jambo kwa papo hapo, asubiri kukicha, sio kwamba kukuche ndio aanze kukuambia, hata kama ni saa 8 za usiku. Wapo watu wa design namna kama hiyo, yaani huyu halali. Ukizungumza fujo zako kwa papo hapo, kila mmoja akasusia machungu, kila mmoja akasusia machungu kivyake vyake. Wewe kasusia machungu na mimi nasusia machungu. Usinitie maneno mabaya, mimi nikawa ninasusia machungu usiku kucha silali na kufikiria wewe mwenzangu wa koroma huko. Haiwezekani. Ukinibandika naye nakubandika, kila mmoja ajisikizie uchungu na ule utamu mbele mbele ya safari. Watu wapo watu kama hao. Au hakuna wao? Sheikh Qasim, wapo. Wajawazna bi bani Israila al-bahra, na tukawavukisha wana wa Israil katika bahari. Bimaana waqata'na bi bani Israila al-bahra, ile bahari ile ambayo waliangamizwa Firaun. Faatau ala qaumin, manake wakawapitia watu, yakufuna ala asnamihim, wakiabudu masanamu yao. Maana famarru ala qaumin yuqimuna wa yuwadhibuna, manake wanadumisha ala ibadati asnami lahum, juu ya kuabudu masanamu yao. Almuwadhaba ni kule kudumu, almudawama. Qalu, wakasema sawa, manake qala bani Israil ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie sisi mola, bimaana atakawao sanamu. Manake ij'al lana ya Musa sanaman na'buduhu, ndio manake tujalie sisi ewe Musa sanamu tutakaloliabudu, wanatakhidhuhu, na tutakalolifanya ilahan kuwa ni mola. Qala, akasema Musa, innakum qaumun tajhalun, hakika nyinyi ni watu msiojua adhamatallahi, ule ukubwa wa Allah. Wala ta'lamuna anna alibadata la tanbaghi illa lillahi alwahid alqahhar, na wala hamjui kwamba ibada haipasi isipokuwa aabudiwe Allah aliye mmoja mwenye kuwateza nguvu waja. Inna haula, hakika hawa, mutabarrum ma hum fihi, sawa, ni yenye kuangamizwa, ni yenye kuangamizwa yale waliokuwa nayo, ni yenye kuangamizwa yale yaliyokuwa nayo. Wa batilum ma kanu ya'malun, na ni yenye kubatilika yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Yani manake Musa anamwambia hawa wenye kuabudu abudu hawa wenye kudumu na masanamu haya, masanamu yenyewe ni yenye kuangamizwa na ni yenye kubatilika yale ambao walikuwa wakiabudu. Inna haulai, hakika hawa, wapi hao? Almuqimina ala hadhihi alasnam, wale wenye kuyasimamia masanamu haya na kuyaabudu. Mutabbaru ma hum fihi ay muhlakun, ni wenye kuangamizwa kwa yale ambao waliokuwa nayo. Wabatilun, sio wabatilun ma kanu ya'malun, na ni yenye kubatilika yote walikuwa wao wakiyatenda. Min ibadatihim tilka al-asnam, katika zile ibada zao ambazo wakiabudu ya masanamu, yote pia yanabatilika.
Qala, akasema Musa kuambia jamaa zake, aghaira Allahi abghikum ilahan, hivi asiyekuwa Allah ni watakieni nyinyi ilahan mola, wa huwa faddalakum ala alalamin, na hali ya kuwa huyo Allah amewafanya bora nyinyi kuliko wa ulimwengu wote katika mazama zake. Sisi amewafanya bora kuliko ulimwengu wote, mbona nataka tumshirikishe tena? Ameleka zuri hapo eh? Qala, akasema Musa liqaumihi, kuambia jamaa zake, aghaira Allahi, hivi asiyekuwa Allah, abghikum ilahan, hivi ni watakieni nyinyi mola. Manake atlubu lakum maabudan taabudunahu min duni llah, ni watakieni nyinyi mwenye kuabudiwa ambaye mtakayemwabudu nyinyi asiyekuwa Allah. Fahuwa, na yeye Allah huyo, faddalakum ala alalamin, amewafanyeni bora nyinyi juu ya ulimwengu wote. Manake faddalakum ala alimi zamanikum, amewafanyeni bora nyinyi Allah juu ya ulimwengu wa zama zenu, bikathratil anbiyai fikum, kwa ule mwingi wa manabii kwenu nyinyi, wa ihlaki aduwikum, na kule Allah kuangamizwa maadui zenu, wa ma khassakum bihi min alayat, na yale ambayo Allah amewahusisheni nyinyi katika alama zake. Wa idh anjainakum min ali firaun, na kumbukeni zamani tulipowaokoeni nyinyi kutokana na watu wa Firaun. Yasumunakum sua aladhab, wakiwaonjesheni nyinyi adhabu mbaya, bimaana wakiwaadhibu. Yuqatiluna abnaakum, manake wakiwaua watoto wenu. Yuqatiluna abnaakum, wakiwaua watoto wenu. Na qatala hii binai lfi'li ala alkathra, ndio maana imekuja hivi binai ya fi'li yake nafidisha wingi, maana kile kitendo cha kuua maana ni kitendo ambacho cha wingi sana kabisa. Wayastahayuna nisaakum, na wakiwabakisha hai wake zenu. Wa fi dhalikum, na pana katika hilo kwenu, balaun, majaribio, mtihani, min rabbikum, utokao kwa Bwana wenu, adhimu, uliokuwa mkubwa kabisa. Jamani, tuko sawa? Wa idh anjainakum min ali firaun, nakumbukeni enyi wana wa Israil zamani tulipowaokoeni nyinyi kutokana na watu wa Firaun. Ay min ali firaun, bimaana min asri firaun, kutokana na kule kutekwa na Firaun. Kwa nyinyi matekwa na Firaun. Yasumunakum sua aladhab, wakiwaonjesheni nyinyi adhabu mbaya. Sawa. Yuqatiluna abnaakum, wakiwaua watoto wenu wa kiume. Wayastahayuna nisaakum, na wakiwabakisha hai watoto wenu wa kike, lilkhidma, kwa ajili ya kule kutumikiwa. Sawa. Wa fi dhalikum, na pana katika hilo kwenu, balaun, majaribio, mtihani, manake ikhtibarun, manake balaa, min rabbikum, utokao kwa Bwana wenu, adhimu, uliokuwa mkubwa kabisa. Wawaadna Musa 30 laila, na tulimpakiaga chetu Musa siku 30 kule katika miqati kule. Wawaadna Musa 30 laila, na tulimwahidi Musa siku 30. Bimaana wawaada Allah subhanahu wa ta'ala Musa, na alimpa ahadi Allah subhanahu wa ta'ala kumpa ahadi Musa limunajati rabbihi, kwa ajili ya kunong'ona na bwanawe, 30 laila, siku 30 kule katika miqati kule mahali ambapo Musa alikwenda kwa ajili ya kuzungumza na Allah na kupata Taurati. Wa atmamnaha bi'ashrin, na tukamtimizia yeye, manake tukazitimiza hizo siku 30 bi'ashrin, kwa siku 10. Sawa. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, na ikatimia ile miqat, ahadi ya bwana wake, 40 laila, ikawa ni siku 40. Jamani, tuko sawa? Ahlul ilm wanasema siku 30, wa ahlul ilm maneno yao baadhi, sio wote, wasema ni zile mwezi mzima wa Dhulqa'da, siku 30, na zile siku 10 ni zile yale masiku 10 ya mfungo tano. Changanya pata ngapi? 40. Baadhi ya kauli za ahli, baadhi sio wote. Waqala Musa li akhihi Harun, na akasema Musa kumwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi. Sawa, manake kaa badali yangu, kaa badali yangu, fi qaumi, kwa hawa jamaa zangu, wa aslih, natengeneza jambo lao, Wala tattabi' sabila almufsidin, na wala usifuate njia ya wale wenye kufanya uharibifu. Bimaana kuwa majukumu, kaa badali yangu, ukhlufni fi qaumi, nikalie mimi badali yangu kwa hawa jamaa zangu. Mimi naondoka na kuacha hawa, lakini ujue una vijego hapa na kuachia. Kuna mtu mmoja anaitwa Samiri, habari yake Allah amezungumza katika sura Taha. Wa aslih, na litengeneze jambo lao. Wala tattabi' sabila almufsidin, na wala usifuate njia za wale wenye kufanya uharibifu katika ardhi. Wa wa'adna Musa 30 laila, na tulimpa kiaga chetu Musa siku 30 kwa ajili ya kule kunong'ona na bwana wake. Wa atmamnaha bi'ashrin, na tukazikamilisha hizo siku 30 bi'ashrin, kwa kumwongezea siku 10. Bimaana thumma zadahu fil ajal, kisha akamzidisha yeye ule katika ule muda ulipopita. Baada dhalika, baada ya hapo, 10 layali, akamwongezea siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, manake ikatimia ile miqat, manake ahadi ya bwana wake 40 laila, siku 40. Bimaana fatamma ma waqatahu Allah, manake akatimia zile siku ambazo amemwekea Allah li Musa, kwa Musa, litakmilihi 40 laila, kwa ajili ya kule kumkamilisha yeye siku 40. Manake katika ile miqati kule alikaa siku 40 Musa azungumza na bwana wake. Sasa wanakupewa baadhi ya sheria na wakapewa Taurati pia. Huku watu wake huku amemwachia nani? Amemwachia ndugu yake Harun. Na Haruni na Musa ni baba mmoja mama mmoja. Waqala Musa li akhihi Harun, na akasema Musa kumwambia ndugu yake Harun. Wakati gani? Hina arada almudhiya, hina arada almudhiya limunajat rabbi, zamani pale alipokusudia kuondoka kwa ajili ya kukutana na kunong'ona na bwana wake. Alimwambiaje? Ukhlufni fi qaumi, sawa, nikalie badali mimi na kwa hao jamaa zangu. Bimaana kun khalifati fi qaumi, kuwa ni mbadala wangu kwa hawa jamaa zangu, hata arjia, mpaka nirudi. Wa aslih, natengeneza jambo lake, manake tengenezea jambo lao, manake litengeneze ile jambo lao. Wala tattabi' sabila almufsidin, na wala usifuate njia za wale wenye kufanya uharibifu katika ardhi. Walamma jaa Musa limiqatina, na zamani alipofika Musa limiqatina, katika miqati zetu. Sawa, maana katika ule wakati wetu ambao ni maalumu tuliouweka. Wakallamahu rabbuhu, na akamsemesha yeye bwana wake, yani Allah ndio alomsemesha Musa. Na hii ndio maana maneno ya Allah pale aliposema wakallama Allahu Musa takliman, na Allah akamsemesha nabii wake Musa kumsemesha kwa hakika ambao hakuna shaka. Walamma jaa Musa limiqatina, zamani alipokuja Musa limiqatina, katika sehemu yetu. Ay, walamma jaa Musa fi alwaqti almuhaddad, sawa, zamani alipokuja Musa katika ule wakati maalum uliowekwa. Wa huwa tamam 40 laila, nao ni kule kukamilika siku 40. Wakallamahu rabbuhu, sawa, na akamsemesha yeye bwana wake, bima kallamahu, kwa yale aliyomsemesha, min wahyihi wa amrihi wa nahyihi, katika nini? Katika wahyi wake na amri zake na makatazo yake. Na hii anakuambia ahlul ilmi biduni alwasit, biduni alwasit. Yani alikuwa Allah tabaraka wa taala anazungumza, Musa anasikia, na Musa naye vile vile anazungumza na watu wanasikia. Kuna ladha fulani alikuwa Musa akihisi ndani ya moyo wake, ladha fulani. Sawa. Musa yale mazungumzo yalivyokuwa yanaendelea, ahlul ilm wasema tamaa, tamaa, akapata tamaa fi ru'yati llah, katika kumuona Allah. Sasa imefika Allah anaongea naye hivi, kuna tamaa ile ya kibinadamu ikamjia sasa. Sawa, ndio. Qala, akasema Musa, rabbi, e bwana wangu, arini andhuru ilaik, nionyeshe mimi nikuone wewe. Arini, nionyeshe mimi, andhuru ilaika, nikuone wewe, manake nionyeshe mimi nikuone. Unaona hiyo?
Fatalaba an-nadhara ilayhi, Musa akataka kumuona Allah tabarak wa taala hapa duniani. Basi Musa hapa duniani. Qala, Allah akamwambia lan tarani, hautoniona Musa. Litaabid hapa duniani, lan tarani, hautoniona Musa. Tuko sawa? Bimaana ay lan taqdiru ala ru'yati fi dunya, hautoweza ala ru'yati, juu ya kuniona mimi fi dunya, hapa duniani huwezi. Walakin indhur ila aljabal, lakini liangalie lile jabal, manake uangalie ule mlima ule, uangalie vizuri. Fa in istaqarra makana fasawfa tarani. Sawa, kama utathibiti ule mlima pale mahali pake ulipokuwepo, fasawfa tarani, basi utaniona. Yaani manake uangalie ule mlima, kama utathibiti vile vile hakutotokea chochote, utaniona. Lakini kama kuna mabadiliko yote yatatokea pale, hutoniona. Ndio mafhumu al-mukhalafa. Au masemaje bwana? Fa in istaqarra makanahu, bas kama utathibiti pale mahali pake huo mlima, fasawfa tarani, basi punde kidogo tu utaniona. Falamma tajalla rabbuhu, zamani alipodhihiri bwana wake, liljabal, katika ule mlima ule, ja'alahu dakka, aliufanya mlima ule ni wenye kuvunjika vunjika. Wa kharra Musa sa'iqa, na akaanguka Musa hali ya kuwa ni mwenye kuzimia. Fanya masiara ni masiara. Idha tajallaitu lahu, pindi nitakapoudhihirikia huo mlima, fasawfa tarani, basi utaniona mimi. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, zamani alipodhihiri bwana wake katika ule mlima, ja'alahu dakka mustawiyan lilard, akaufanya mlima ule akaujalia ni wenye kuvunjika vunjika, wenye kulingana sawa katika ardhi. Manake umejisawazisha kama vile hapana mlima umekuwa flat. Wasakata Musa, na akaanguka Musa maghashiyan alai, hali ya kuwa ni mwenye kuzimia. Ndio ile wakharra Musa sa'iqa, akaanguka Musa hali ya kuwa ni mwenye kuzimia. Falamma afaqa, zamani alipozinduka sasa, kazunduka sasa, min ghashyatihi, katika kule kuzimia akazunduka namna akapata fahamu. Sasa naweza nikaenda nifanye masiara. Qala, akasema Musa, subhanak, sasa kutakata kwako ewe Allah, tubtu ilaika, nimetubu kwako, wa ana awwalul mu'minin, na mimi ndio wa kwanza katika waumini. Tosha. So kama alivyovuruka tukasema ngoja sasa hebu njoo tena. Hapo hapo akuona hapana, ili jambo si jambo ninavyolifikiria mimi kibinadamu. Tanzihan lak ya Rabb, kutakaswa ni kwako wewe ewe Bwana wangu, amma la yaliku bijalalik, kuepukana na yale yote yasiyolingana na utukufu wako. Inni tubtu ilaik, hakika mimi nimerejea kwako wewe, min mas'alati iyyaka ru'ya, kutokana na kule kuomba kwangu kukuomba wewe kukuona, fi hadhihi alhayati dunya, katika haya maisha ya duniani. Wa ana awwalul mu'minina bik min qaumi, na mimi ndio wa mwanzo katika wale wenye kukuamini wewe katika jamaa zangu. Hii ndio habari ilivyotokea. Tunaomba Allah tabarak wa taala tuwafikishe kwa haya. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.